Kuja kufanya majumuisho baada ya michangio ambayo imetolewa na wajumbe wa baraza hili wakati wakichangia hotuba ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka 2023 2024.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya na uzima kufikia hapa kuweza kuendelea na shughuli yetu hii ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za Serikali. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kwanza kutoa shukrani zangu kwa wote waliochangia hotuba ya bajeti hii, kwa wale waliochangia kwa upande wa kuzungumza moja kwa moja na wale waliochangia kwa maandishi. Jumla ya wachangiaji wote, Mheshimiwa Spika, ni wachangiaji 50. Kati ya hao wachangiaji 40 wamezungumza moja kwa moja na wachangiaji 10 wamechangia kwa maandishi. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba niwatambue kwanza waliochangia kwa maandishi, ambao mmoja ni Mheshimiwa Yahya Rashid Abdullah, mwakilishi wa wananchi jimbo la Kwahani, Mheshimiwa Harun Said Suleiman, mwakilishi wa wananchi jimbo la Wete, Mheshimiwa Mwanaidi Kasim Musa, viti maalum, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, viti maalum, Mheshimiwa Mudrika Ramadhani Soraga, mwakilishi wa jimbo la Bububu, Mheshimiwa Huzaima Mbarak Tahir, viti maalum vijana, Mheshimiwa Suleiman Makame Ali, mwakilishi wa wananchi jimbo la Ziwani, Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo, huyu amechangia kwa maandishi lakini pia kwa kuzungumza, Mheshimiwa Aza Januar Joseph, mwakilishi viti maalum, Mheshimiwa Ali Suleiman Ali Mrembo, mwakilishi wa Pangawe, na Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, mwakilishi wa wananchi jimbo la Makunduchi. Mheshimiwa Spika, kwa upande waliochangia kwa kuzungumza, kwanza Mheshimiwa Mtumwa Pea Yusuf Bumbwini, Mheshimiwa Machano Othman Saidi, mwakilishi wa wananchi jimbo la Mfenesini, Mheshimiwa Musa Fum Musa, mwakilishi wa wananchi jimbo la Kiwani, Mheshimiwa Salma Musa Bilal, mwakilishi viti maalum mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Saidi Salim Saleh, mwakilishi wa wananchi jimbo la Tumbe, Mheshimiwa Dr. Sud Nahoda Hassan, mwakilishi wa wananchi jimbo la Paje, Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman, viti maalum mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Saada Ramadhan Mwenda, viti maalum mkoa wa Mjini, Mheshimiwa Zawadi Amur Nasor, jimbo la Konde, Mheshimiwa Yusuf Hassan Idi Fuoni, Mheshimiwa Nasor Salim Ali almaarufu Jazira, jimbo la Kikwajuni, Mheshimiwa Miraji Hamis Musa Kwaza, mwakilishi wa wananchi jimbo la Chumbuni, Mheshimiwa Hassan Hamad Omar, mwakilishi jimbo la Kojani, Mheshimiwa Mohamed Mgaza Jecha Mtambile, Mheshimiwa Mwajuma Kasim, viti maalum, Mheshimiwa Mwanaasha Hamis Juma, jimbo la Dimani, Mheshimiwa Sulubu Kidongo Amur, mwakilishi Mkwajuni, Mheshimiwa Bihindi Hamad Hamis, viti maalum, Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum, mwakilishi jimbo la Malindi, Mheshimiwa Profesa Omar Fakih Hamad, mwakilishi jimbo la Pandani, Mheshimiwa Mariam Thani Juma, jimbo la Gando, Mheshimiwa Kombo Mwinyi Shehe Wingwi, Mheshimiwa Zaina Abdallah Salum, viti maalum, Mheshimiwa Fatma Ramadhan, Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo Chambani, Mheshimiwa Sabiha Filfil Thani, viti maalum mkoa wa Kusini Unguja, na Mheshimiwa Shamata Shame Hamis Micheweni, mkoa Micheweni, ambaye pia ni waziri wa kilimo, na Mheshimiwa Dr. Saada Salum Kuya, uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, baada ya shukrani hizo na kuwatambua wote waliochangia kwa maandishi lakini pia waliochangia kwa kuzungumza, nichukue nafasi hii tena kuwashukuru. Na kwa sababu Mheshimiwa Spika, nataka niseme kitu kimoja kwamba waheshimiwa wengi niwashukuru, wamechangia bajeti hii kwa nia ya kujenga. Hakuna walioweka mabuti hata ya kusema labda haya mabuti, lengo lao kubwa ni kutaka ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na hii yote wengine wanaweka mabuti kwa sababu sisi tunapofika hapa wakati mwingine tunasema tu tumeyapokea, yatakwenda kutekelezwa.
Sasa mimi Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako nataka nitumie muda wa kumgusa kila aliyechangia ili kumridhisha, na kama nitakuwa nimeacha hoja yake basi iwe ni kwa changamoto ya muda ama kusahau. Hiyo ndo lengo langu, ili mwaka tunaokwenda sema hukunijibu, sasa mara hii hutoki. Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru sana kamati ya kusimamia viongozi wakuu wa kitaifa, na hapa nianze kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mtumwa Pia Yusuf kama mchangiaji wa kwanza ambaye alisoma ripoti hii, lakini pia akatoa na mchango wake unaohusiana na ripoti hii ya hotuba ya makadirio ya bajeti ya Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa. Mambo mengi ameyashauri na mimi nitayagusa yale ambayo yanahitaji kujibiwa. Moja ni suala la vituo vya jasiriamali ambao tumevijenga katika maeneo mengi ya Unguja na Pemba. Nitaka tu nimweleze Mheshimiwa mwakilishi, lakini na waheshimiwa wawakilishi wengine, viko vituo havijaanza kutumika kwa sababu hatujavizindua tu. Kwa mfano kule Pemba Michakaini, Kipitacho mkoani, lakini viko vituo tumeshavizindua havijaanza kutumika kwa sababu tu tunapokea maombi kutoka kwa wananchi ili viweze kutumika. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mwakilishi na waheshimiwa wawakilishi wengine, kwa mfano Kinduni, Kiongele, Nungwi na maeneo mengine. Na katika hili Mheshimiwa Spika, nataka niwaeleze tu waheshimiwa wawakilishi kwamba azma ya serikali katika eneo hili ni kutoa huduma zaidi. Kwa msingi huo vituo hivi ili wananchi waweze kuvitumia. Wakati mwingine malipo atakayoyatoa yatakuwa ni ya kiasi gani? Hatutaweza kwenda kusema lazima tupate mtu anayetaka kukodi mlango kwa shilingi 200,000 ndio tumruhusu, wakati yuko mwananchi anaweza kufanya kwa shilingi 50,000 ama 30,000 ama 40,000 kuliko kuvifunga vikaendelea kubakia tu. Kwa bahati nzuri, waheshimiwa wakuu wa mikoa wapo hapa, vituo hivi vitakwenda kutumika na wananchi wote. Lakini pia Mheshimiwa Machano Othman Said alizungumzia swala kwa maana tusifanye haraka katika mpango wetu wa kutazama matumizi ya takwimu za sensa. Tumelipokea hilo, tutatazama, na ndio maana tulisema tutatazama upya jinsi gani takwimu za sensa zile zinakwenda kutuongoza katika kutazama upya idadi ya shehia tulizokuwa nazo Zanzibar. Kwa hiyo kama takwimu zitatuonesha tuna haja, tutakwenda, lakini kama takwimu zitaonesha bado tunahitaji ya kubakia na shehia tulizokuwa nazo, tutabakia kama tulivyo. Lakini pia alizungumzia kuweka miundombinu katika vituo vya jasiriamali, tumelipokea hilo na nimhakikishie tutafanya hivyo. Kuendelea kujenga masoko, huu ni moja ya mkakati wa wizara hii. Kwa hiyo katika maeneo ambayo ameshauri kujenga masoko madogo madogo, tutafanya hivyo kadiri ya hali ya uchumi wetu utakavyoimarika. Swala la vitendea kazi vya usafi, tumhakikishie kama tulivyoona katika hotuba yetu, tumepanga kununua magari kwa ajili ya usafi katika local government authority zote 11 za Zanzibar, na tutazitoa gari hizi kwa serikali za mitaa zote. Mheshimiwa Musa Musa Kiwani alizungumzia swala la ujenzi wa soko la Kengeja. Ni kweli tumesema kuendeleza ama kumalizia, lakini ni kweli kimoja tumesema tutaajiri makatibu wa masheha, na hapa labda naanza kujibu ile hoja ya Mheshimiwa mwakilishi wangu, rafiki yangu Mheshimiwa Mohamed Ahmada Salu, mwakilishi jimbo la Malindi. Makatibu wangapi tutaajiri? Tutaajiri makatibu 100 kwa awamu ya kwanza. Tuna shehia 388 kwa Zanzibar. Tunakwenda kujenga ofisi 70, lakini tutaanza kuajiri makatibu 100. Na tutaanza kuwaajiri kulingana na uwiano wa mikoa, wilaya na wingi wa shehia katika wilaya na mikoa. Mheshimiwa Salma Musa Bilal Tumepokea pongezi zako kama zilizotolewa kwa wengine, lakini pia swala la ongezeko la mahabusu, tumeshakaa na Mheshimiwa Waziri anayeshughulikia katiba ya sheria ili kuona kwa namna gani sasa tunatengeneza utaratibu ili chuo chetu cha mafunzo kisielemewe na mzigo mkuu wa mahabusu. Wanaostahiki kwenda kupata adhabu za vifungo wakapate adhabu za vifungo, lakini wanaotakiwa kupata dhamana wapate dhamana, ili ule mzigo mkubwa unaoelemea chuo cha mafunzo katika kuhudumia mahabusu uweze kupungua. Mheshimiwa Saidi Salim Saleh Tumbe. Mheshimiwa Saidi alizungumzia zaidi swala la madiwani na lilizungumzwa na waheshimiwa wawakilishi wengi. Nataka hili nilizungumze kwa kipekee kabisa. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ imeshatoa sakula maalum kwa serikali za mitaa zote 11 ikiwemo na jiji ya namna gani ya kutoa stahiki kwa waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo kama kuna serikali ya mtaa yoyote, kwa maana aidha manispaa, baraza la miji, halmashauri, haziwalipi waheshimiwa madiwani stahiki zao kwa mujibu wa sakula ile, huo si utaratibu sahihi wala si mtazamo wa serikali. Kwa hiyo nitumie tu nafasi hii, bahati nzuri viongozi wa serikali za mitaa kwa maana wakurugenzi wa local government authorities wapo hapa, kutaka kwa maana sasa wakalitekeleze agizo lile kwa maana ya sakula ile kama tulivyoitoa. Utaratibu uliowekwa na serikali, waheshimiwa madiwani wanalipwa mishahara, lakini utaratibu ule haukufuta posho zao za vikao wanavyokaa. Kilichofutwa ni kwamba hatuwezi kulipa mishahara mara mbili, kwa maana mheshimiwa diwani wa wadi X akapata mshahara kutoka hazina kwa maana serikali kuu, na mwisho wa mwezi hapo hapo akapata posho lile lile alilokuwa akilipata kabla ya kupata mshahara. Hilo haliwezi kufanyika, ni kinyume cha utaratibu wa matumizi ya fedha. Lakini kwa kamati zilizokuwemo katika serikali za mitaa, kamati za huduma za jamii na kamati nyingine, wanapokwenda kukaa katika vikao vyao, kwa mujibu wa sheria wanastahili kulipwa posho zao. Na hiyo ndio sakula tuliyoitoa. Shida inapokuja wakati mwingine yawezekana wakurugenzi ama pengine waheshimiwa madiwani kutokuelewa nini hasa, lakini mtazamo na maamuzi ya serikali ni hayo. Sisi waheshimiwa wawakilishi hapa tukienda kwenye kamati tunalipwa posho letu la kamati, lakini tukienda kule site hakuna posho nyingine. Ndio utaratibu. Kwa waheshimiwa madiwani wanapokaa kwenye councils, kwenye zile kamati zao walipwe posho zao, wanapokwenda kwenye site kule hakuna posho nyingine. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nilizungumze hili, utaratibu wa serikali haujafuta posho zao za vikao. Kuhusu swala la mihuri ya waheshimiwa masheha na waheshimiwa masheha, nimelizungumza. Huu ni mpango wetu ndani ya Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa kuhakikisha waheshimiwa masheha wote wa shehia 388 wanapata mihuri ya kisasa. Maarufu tumeita mihuri ya moto, lakini tafsiri nyepesi ni mihuri ya kisasa. Na lengo kubwa, kumekuwa na changamoto sana ya kuhushi nyaraka zinazotolewa na waheshimiwa masheha, wakati mwingine kupelekea hata wasiostahiki kupata baadhi ya huduma, kwa mfano vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho na hati nyingine, kwenda kupata wakati hawastahiki. Tukaona iko haja ya kutengeneza mihuri ya kisasa ambayo kuhushi kwake kutakuwa ni kudumu. Kwa hiyo mihuri hii itatolewa na imeshaanza kutolewa kwa shehia zote 388 za Zanzibar. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa, kwa maana tunapokwenda kutoa mihuri hii tuamini tu lengo ni jema, wala lengo si kwenda kuwakwaza wananchi katika kupata huduma. Kama lilivyo suala la bendera, tunaamini kwa maana bendera ni moja ya alama ya Mheshimiwa Sheha katika eneo lake la kiutawala, na ndio maana tukaamua kumuondoshea mzigo. Tunafahamu maslahi yao, tukasema sasa kila mwaka bila kujali imechakaa au haijachakaa, waheshimiwa masheha tutawapatia bendera. Swala alizungumzia Mheshimiwa Saidi swala la urasimu katika swala la upandishaji vyeo, na wengine wamelizungumza hilo.
Kimsingi hivi ni vyombo, na kama tuliamua kuwa na idara maalum tukazitaja constitutionally, let it be, wacha iwe hivyo. Hivi ni vyombo vya ulinzi na usalama, vitaendelea kwa askari mpiganaji yoyote kwa mujibu wa sheria ile namba 7, sheria namba 6 ya mwaka 2007, sheria ya Tume ya Utumishi ya Idara Maalum na kanuni zake za mwaka 2010. Kila anayestahiki kupanda ngazi kwa maana ya cheo, iwe kupitia utaratibu wa Tume ya Utumishi ya Idara Maalum, iwe kupitia utaratibu wa makamanda wa vikosi, iwe ni utaratibu kupitia kamanda mkuu ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ama kupitia kwa waziri ambaye kwa mujibu wa kanuni pia amepewa mamlaka hayo, watapanda bila urasimu, bila upendeleo. Nizungumzie kwa upande wa Mheshimiwa Dr. Sud Nahoda. Alizungumzia suala kuwapatia KZU gari Kitogani. Nimhakikishie ni mpango wa wizara hii kupitia chuo, kupitia KZU kwa maana ya zimamoto, kila mwaka kununua magari. Kwa sababu amezungumzia specifically eneo la Kitogani, nimhakikishie pia tutampelekea gari huko. Tatizo la wizi wa mazao limezungumzwa na wananchi wengi. Bahati nzuri wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mkuu wa Mikoa wapo, tumelipokea. Operation na doria za kupambana na matatizo haya zitaendelea kupitia waheshimiwa wakuu wa mikoa, lakini pia kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Niwaombe tu waheshimiwa wawakilishi ambao tunawakilisha wananchi wetu, tutoe mashirikiano zinapofanyika operations za namna hii. Wakati mwingine tumejifunza, baada ya kufanyika operations za namna hii tunapata malalamiko ya kwa maana huyu kapigwa, huyu kaonewa, huyu kafanyika hivi. Sasa lengo ni jema, inapotokezea kwa bahati mbaya tukubali, kwa maana nia ilikuwa ni njema. Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman, dada yangu, alipongeza, lakini pia akazungumzia ujenzi wa stendi ya Mwanamashungi. Nimhakikishie ujenzi ule utakamilika, na kama mjenzi akisuasua tutachukua hatua. Ujenzi wa maegesho Chanjani, kama tulivyoahidi Mwanamashungi, tumesema tuliahidi na tumefanya, na hii ya Chanjani tutafanya. Stendi ya Kinoe ikamilike haraka sana. Nikuhakikishie yule mkandarasi sasa kule anafanya usiku na mchana. Nilikwenda nikampa mwezi mmoja na tumeshazungumza. Bahati nzuri fedha yake tuliyomlipa, mradi uko karibu 80% na kitu, fedha tuliyompa si zaidi ya 40%. Tumemwambia akishindwa kukamilisha alichokiweka atakuwa amekipoteza, na mradi ule tutakwenda kuutekeleza kwa utaratibu mwingine. Kwa serikali haiwezi kupata hasara kwenye mradi huu kwa sababu tulichokitoa ni kidogo kuliko ambacho kimeshafanyika, lakini mradi huu ni kuhakikishia utakamilika. Kwa taarifa ya sasa tokea nilipokwenda na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hata leo kanihakikishia wa Kaskazini Pemba, kazi hii inafanyika usiku na mchana sasa. Fedha za local government authorities kwenye mali zisizorejesheka, tumeshazungumza jambo hili na wizara ambazo zinakusanya fedha kutoka mali zisizorejesheka ama kutoka vyanzo vingine ambazo zilitakiwa ziende kwenye serikali za mitaa. Nikubaliane na hoja ya waheshimiwa wengi wawakilishi waliosema hata tunapotazama kushuka kwa mapato katika serikali za mitaa si kwa maana yameshuka, ni kwa sababu fedha ambazo zilikuwa zikiingia kwao zimekusanywa sehemu nyingine, bado hazijaingia kwao wao. Tumeshazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tumeshazungumza na Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi, ambao wote hawa ni wizara husika zinazokusanya fedha hizi, ili sasa utaratibu huu tuweze kuondoa kwa kutoa fedha hizi kwa wakati. Mheshimiwa Saada Ramadhan Mwenda, mama yangu, pia nikushukuru na nikupongeze sana. Nimepokea pongezi kutoka kwa wamama wa hapo Daraja Bovu, lakini pia swala la harufu iliyokuweko soko la Darajani, nikuhakikishie kama inavyowakera wananchi na sisi natukera, na ndio maana tukasema moja ya mradi tunaokwenda kuufanya kwenye bajeti hii ni kwenda kufanya ukarabati second phase, kwa maana ya awamu ya pili ya soko kongwe la Darajani. Lengo kuu ni kulifanya soko lile livutie zaidi kuliko ilivyokuwa.
Tumefanya hivyo kwa bajeti hii tunaomalizia, lakini tunakwenda kwenye second phase ili kuhakikisha hii changamoto ya harufu pia inaondoka. Lakini pia nilikufahamu sana mamangu uliposema ile hotuba niliposema iko siku mimi sitokuwa waziri. Na ni kweli iko siku sitokuwa waziri. Na kama ambavyo iko siku sote hatutokuwa wawakilishi kwa namna moja au namna nyingine. Nilifahamu ulipokuwa ukiniambia vile. Nilichokuwa nikisema nataka uamini kilitoka ndani ya moyo ya Mungu aliyenipa pumzi ya kutamka vile. Na nafahamu ujumbe ule hukuwa ukiniambia mimi, lakini wako ulikuwa ukiwaambia. Mamangu amekusikia. Na kwa sababu wengine nawasimamia mimi, nataka niwe mkweli. Message sent and delivered. Dhamana hizi ni za kupita tu. Kwa nilikufahamu vizuri sana mama. Kwa hiyo hiyo message imefika, na mimi kwa sababu nafahamu ulichokizungumza nitalisimamia hilo. Maana wengine ambaye hakufahamu labda alidhani unaniambia mimi kwa maana mimi sisimamii lile, lakini nafahamu ulichokuwa kikisema. Na kuomba nikuhakikishie mamangu, kila aliyekusikia ana nafasi ya kujifunza kwenye hilo. Mheshimiwa Zawadi Amur Nassor Konde. Mheshimiwa Zawadi kazungumzia naye swala la madiwani, lakini pia akazungumzia swala ya changamoto ya vyeti vya kuzaliwa. Wanapokosea wananchi halafu wao ndo wanasumbuliwa. Labda nataka pia hili niliweke sawa. Inapotokea mwananchi yoyote akawa amejaza taarifa kwenye fomu ya maombi ya cheti cha kuzaliwa, makosa yale akayafanya yeye, ni kweli anapotaka kwenda kuomba mbadala anatakiwa yeye ndio akompensate makosa yale. Lakini kama makosa hayo yalifanywa na wakala wakati wa kuchapa cheti kile, ni marufuku wakala kumtoza fedha mwananchi huyu. Na mimi niseme ukweli, ikiwa itatokea siku moja mwananchi akafanyiwa hivyo, Mheshimiwa Zawadi, umewasemea Wakonde lakini wawote wakukimbilie wewe uniletee mimi. Mheshimiwa Zawadi pia alizungumzia mkakati wa vikundi vyetu hasa katika suala la kusarifu taka. Tumelipokea hilo. Mkakati wa serikali ni kuzigeuza taka kuwa mali. Katika maeneo ya wenzetu taka zimekuwa mali, na ndio maana hata mradi wetu wa uchumi jumuishi wa Big Z tunao watumishi ambao wametoka katika serikali za mitaa, tumewapeleka kupata mafunzo Tanzania bara kwa ajili ya namna ya kuona namna gani sasa tunaweza kulisimamia jaa letu kuu la Kibele, na elimu hiyo itolewe pia hata kwa waheshimiwa madiwani, lakini iwe ni elimu kwa wananchi wote kuona mali ama kuona kwa namna gani taka zinageuka kuwa mali. Katika maeneo mengi duniani taka sio uchafu, taka ni mali, na huko ndo tunakoelekea. Alishauri swala la kuanzisha dahalia, tumelipokea kwa skuli ya ufundi ya JKU. Mheshimiwa Yusuf Hassan Idi Fuoni, pongezi tumepokea. Kubuni miradi, tutabuni miradi mingine, kuzijengea uwezo kampuni hizi za idara maalum. Nimhakikishie tunapokwenda kuajiri, ikifika wakati wa ajira za idara maalum, kipaumbele chetu kikubwa, ukiacha wale vijana ambao Mheshimiwa Rais ameshatoa mwongozo, lakini wataalamu watakao kwenda kusaidia kampuni hizi za ujenzi za idara maalum za SMZ, mainjinia, masavea, maarchitect, ambao hawa watakuwa na mchango mkubwa wa kuziimarisha kampuni hizi, na wale vijana ambao wametoa mchango mkubwa wakati wa miradi inayotekelezwa na idara maalum watakuwa kipaumbele zaidi. Swala la shehia zenye wakazi wengi nimeshalijibu. Tutatazama soko la Jumbi linaendelea, na masoko yatakapokamilika ni kama umepreempt tu mawazo yetu, yatatumika kwa muda wa masaa 24. Hatuwezi kuwa na dunia ya kusema mwisho kufanya shughuli saa 12, saa 9:30. Tunahitaji kukusanya kodi mpaka saa 8 ya usiku. Hatuzungumzi nchi za mbali, hapa tu Dar es Salaam. Kariakoo ina operate 24/7. Na ndio maana nilipokuwa nikifungua soko la Darajani niliwaagiza manispaa ya mjini soko lile lifanye kazi masaa 24. Wala hapana pahala palipoandikwa sheria kufanya kazi mwisho ya masoko haya 9:30, 10. Si kweli, si tuko hapa tukitoka tukapata huduma wapi? Masoko yote yatakayofunguliwa ni lazima Hili likawe iwe ni hiari ya wafanyabiashara wenyewe. Anataka kufanya mpaka saa 6 sawa, na tutaweka ulinzi kupitia vyombo vyetu. Kwa hili liwe hiari ya wananchi kwenda, wauzaji na wanunuzi. Swala la ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya ambazo zinasemekana zimechakaa, nikubali na hilo au nikubaliana na hilo, lakini sote tunafahamu tuna mpango mkuu wa serikali wa kujenga ofisi za serikali. Waheshimiwa wakuu wa wilaya na waheshimiwa wakuu wa mikoa ni sehemu ya ofisi za serikali, zitajengwa kupitia mpango huo. Swala la maeneo ya kujenga ofisi za waheshimiwa masheha, maeneo kama tumepata au tujapata, maeneo tumeanza kupata, na ndio maana tukakubaliwa na Wizara ya Fedha kuwa na mradi huu wa kuanza kujenga ofisi hizi. Kwa hiyo maeneo tumepata, na nimshukuru Waziri wa Ardhi, tuko katika hatua sasa ya kutaka kwenda kuyapima maeneo hayo ili sasa yawe yenye utata, tuondoe utata huo, na yale ambayo hayana utata ujenzi huu uanze kwa haraka. Mheshimiwa Jazira alizungumzia swala la madiwani, mmeshalitolea ufafanuzi, pongezi zake tumezipokea na tutaendelea kumpa mashirikiano kama ambavyo tunaendelea kumpa kwa sasa. Kakaangu Mheshimiwa Miraji Hamis Musa Kwaza, mwakilishi wa wananchi jimbo la Chumbuni, tumepokea pongezi zake na nimshukuru, manake alifika mahala akanionea na huruma, akasema hutaongezeka, utabakia kuwa hivyo hivyo. Aniombee dua tu niongezeke, kwa sababu kila ukiwa na mwili na wewe hata kukopa unaruhusiwa kirahisi. Ushauri kuhusu serikali za mitaa, kuhusu miundo, tumeupokea ushauri huu na tumeshaufanyia kazi. Bahati nzuri tumeshaandaa muundo, tumeshaupeleka ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi kwenda kamisheni, na muundo huu utakwenda kuweka utaratibu mzuri zaidi katika suala la serikali za mitaa. Swala la kutimiza kwa maana ya bendera na mihuri katika maeneo yaliyobakia, nimhakikishie kabla ya kufika Julai, bendera, mihuri kwa shehia zote 388 za Zanzibar zitakuwa zimeshatolewa. Hali kadhalika kwa mihuri. Fedha tumeshalipa kwenye upande wa bendera, fedha tumeshalipa kwenye upande wa mihuri, uzalishaji tu. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kwa hao ambao tumewapa zabuni ya kutengeneza vitu hivyo. Mheshimiwa Hassan Hamad Omar Kojani, swala la upatikanaji wa zana ID, swala la wilaya ndogo Kojani, nikuhakikishie tutaitazama wilaya ndogo ya Kojani kwa kuongeza nguvu kazi kama tulivyoongeza katika wilaya ndogo ya Tumbatu, ili huduma zikawe karibu zaidi. Naamini tukiongezea nguvu wilaya ndogo ya Kojani, hatima yake haya yote uliyozungumza yatapungua au yatatatuka kabisa. Kwa hiyo nikuhakikishie tutafanya hivyo. Hitajio lako la soko tumelipokea na tutaweka mpango. Ni kweli Kojani ni kisiwani, mimi napafahamu na wengi wanafanya shughuli kule. Tutafuta utaratibu wa kujenga soko Kojani. Sitaki kuwa muongo wa kukuahidi katika bajeti hii, lakini mpango huu tumeupokea na tutaweka mpango maalum wa kujenga soko katika eneo lile. Swala la kupatiwa sheha, bendera na mihuri imeshalitolea ufafanuzi. Mheshimiwa Mohamed Mgaza Jecha, shukrani zake tumezipokea. Soko la Kengeja litajengwa, lakini wewe ufurahi, soko lako la Mtambile tumelimaliza, bado kwenda kufunguliwa, na inshallah siku ya kuzinduliwa wewe ndio utakayekuwa mzuri wa kusema, maana tumeshakutekelezea ilani ili 2025 usipate shida. Mheshimiwa Mwajuma Kassim, pongezi zake tumezipokea. Swala la utaratibu wa kuwaweka wananchi kuwa na uelewa wasema na Rais Mwinyi kwenye mfumo ule, tutawaelewesha wananchi hasa wa vijijini ili waweze kutoa maoni yao kupitia mfumo ule kuhusu ofisi yetu ya Rais Tawala za Mikoa, ili tuweze kuwahudumia vizuri zaidi. Swala takataka ambazo zilitaja, kwa mfano swala la Pampers na makaro tumelipokea, ni changamoto ya usafi kwa ujumla wake, pia nayo tutaifanyia kazi. Usawa wa kijinsia katika kupandisha vyeo, niseme tena tu kwa maana katika vyombo vyetu hivi Tunajali jinsia zote, alimradi tu anayepaswa kupanda cheo awe amekidhi vigezo kwa mujibu wa sheria. Kwa kama mama zetu, dada zetu wamekidhi sifa, tutawapandisha vyeo. Sisemi natamani, lakini usishangae siku moja kamanda mmoja wa idara maalum akawa jinsia nyingine, ama mtawala, ama kwa cheo kingine. Kwa hiyo tukuhakikishie, kwa maana, na ndiyo maana tunawajengea uwezo kwa kuwapandisha vyeo. Tunapompandisha askari cheo, tunamtengenezea kwenda kushika dhamana baadaye. Mwenyekiti wangu Mheshimiwa Mwanaasha Hamis Juma, mwakilishi wa wananchi jimbo la Dimani, pongezi zake tumezipokea. Yeye zaidi alitaka ufafanuzi wa mchanganuo wa fedha zinazokusanywa na serikali za mitaa. Tumeweka kwa ujumla, lakini akiangalia kwenye kitabu chetu cha bajeti ukurasa wa 43 tumechanganua kwa kila serikali ya mtaa ilichokusanya kwa mwaka huu na kwa mwaka uliopita, ili kujua wapi wamekusanya vizuri zaidi na wapi wako chini. Lakini pia alitaka kujua kwa nini hatufikii malengo ya makusanyo. Moja, nimeshataja hoja ni kuchelewesha kurejeshewa marejesho yetu kutoka katika rasilimali hizi nyingine, ama rasilimali zisizorejesheka kutoka hizi wizara zinazokusanya kutoka vyanzo vilivyokuwa vikikusanywa na serikali za mitaa. Na kwa sababu tumeliona hilo, tutafuta mkazo mpya. Lakini pia alizungumzia mradi wa Big Z, na hapa alizuia fungu. Mradi wa Big Z ama mradi jumuishi huu, sisi ofisi ya Rais tawala za mikoa ni beneficiaries, ni wanufaika tu. Mradi huo uko ofisi ya Rais fedha na mipango. Lakini hatua ya mradi huo kwa sasa, kwa yale yanayogusa tawala za mikoa, kwa mfano magari, vizimba, vyote viko katika hatua ya kutangaza, ama vyote zimeshatangazwa zabuni au tenda kwa lugha iliyozoeleka. Na tunachosubiri kwa mfano kwenye vizimba ni kumpata consultant na kumpata mjenzi ili ujenzi uanze. Hati za ujenzi wa vizimba vyote 125 kwa maeneo yote ya Unguja na Pemba tayari zimeshapelekwa World Bank. Swala alizungumzia pia katika eneo hili swala la mkakati wa wizara endapo vizimba hivi labda vingekuwa, si tumhakikishie, kwa sababu vizimba hivi vitajengwa. Visipojengwa tutalichukua sisi kama wizara tulifanya. Lakini kwa sasa kwa sababu liko katika mfumo huo, tuiache ofisi ya Rais fedha ambayo inaratibu mradi huu wa uchumi jumuishi kwa maana Big Z ikamilishe, na sisi tusubiri kunufaika na mradi huu. Swala la ZICTIA kutokurejesha gawio, mfumo wa ulipaji wa minara hii inatofautiana. Makampuni haya yenye minara yanalipa kwa miezi 6, mengine yanalipa kwa mwaka mmoja. Fedha zote za mwaka jana au mwaka wa jana uliopita zimelipwa, na Serikali ya Mapinduzi iliamua fedha hizi zinaletwa kwenye ofisi ya Rais kwa maana ya wizara. Wizara inazipelekea serikali za mitaa kwa kuwajengea miradi. Ndio hayo masoko, ndio hivyo vituo vya daladala, ndio hayo maegesho. Kwa hiyo zinapokuja wizarani, si kwa maana wizara inazihold, inazirejesha kwa mtindo huo. Kwenye mwaka huu ZICTIA bado haijaleta gawio letu. Kwa hiyo nimhakikishie kwa maana gawio letu litakuja. Tumezungumza na mkurugenzi mtendaji wa ZICTIA na amesema na yeye hawa wamiliki wa minara wanamletea, anachukua asilimia yake na sisi anatuletea asilimia yetu kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa ambayo kwake ni 40 na kwetu 60. Mheshimiwa Sulubu Kidongo Amur Mkwajuni, yeye zaidi alizungumzia swala la kuhitaji soko eneo la Muyuni. Nikuhakikishie tutakujengea soko Muyuni. Lakini pia alipongeza, tumepokea pongezi zako. Mheshimiwa Bihindi Hamad Hamis alizungumzia swala, dada yangu alizungumzia Swala la kambi ya KVZ, tukuhakikishie KVZ imetengewa fedha na kambi ya KVZ Micheweni tutaijenga. Swala la kujenga soko center ya Micheweni tutalijenga. Micheweni imeshafunguka na lazima tuijenge soko. Lakini pia tutakaa na wananchi kama alivyosema mwakilishi wa jimbo la Micheweni, tumeshakaa na tutakaa kuhakikisha kwa maana ujenzi huo hauleti utata wakati wa kutekeleza mradi huo. Kuweka mpango madhubuti kwa masheha katika swala kupata vyeti vya kuzaliwa. Na ndio maana tukaamua kutoa mihuri hii ili waheshimiwa masheha na kuwajengea ofisi. Wakati mwingine unamfuata sheha nyumbani kwake humkuti, sokoni hayupo kwa sababu hana ofisi. Na ndio maana serikali tukaja na mpango huu sasa. Akitoka nyumbani kwa mujibu wa sheria ile ni mtumishi wa umma aende ofisini. Mheshimiwa Mohamed Ahmada Salum, mwakilishi, rafiki yangu mwakilishi wa Malindi, kakangu, pongezi zake tumezipokea na nimshukuru sana sana kabisa. Na swala la makamanda la kujenga uadilifu zaidi tumelipokea na naamini watafanya hivyo. Wakala wa ulinzi wa JKU kuangalia maposho yao tutayaangalia. Lakini alizuia fungu na naamini kwa nia njema tu kutaka kujua kwanza tutaajiri makatibu wa masheha wangapi. Nimejibu kwa hatua au kwa awamu ya kwanza tutaajiri makatibu wa masheha 100. Lakini pia Mheshimiwa Mohamed Ahmada alitaka kujua fedha hizo za kuwaajiri makatibu wa masheha tutazitoa wapi. Kawaida kwa sababu hizi ni ajira mpya zitakuwepo katika salary adjustment ambayo ipo ofisi ya Rais Fedha na Mipango. Lakini pia alitaka kujua gharama tulizozitumia wakati wa kutengeneza bendera na mihuri. Niseme tu kwa upande wa swala la fedha tulizotumia katika ununuzi wa bendera ni 34,920,000, na kila bendera tumeinunua kwa shilingi 90,000 kupitia ofisi ya makamu wa pili wa rais kwenye idara ya sherehe na mapambo. Ukitimes 90,000 mara 388 tutaipata hii figa niliyoitamka. Bahati nzuri mzabuni wetu ameshatuletea hizo ambazo tumeshagawa, na tunabakia hizi ambazo hajatugawia, na zikija si kwa maana hawa wengine hawajalipiwa, akisha kutupatia hizo nyingine tutagawia maeneo mengine yote au shehia zote zilizobakia. Mpango mkakati katika maeneo yasiyoruhusiwa kufanya biashara. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mohamed Ahmada, ni kweli hasa kwa wewe ambaye katika jimbo la mjini watu kila mahala wamevamia wanafanya biashara, tukuhakikishie. Na mara hii nataka niseme hapa, tukiandaa operation kwa ajili ya kuondoa wale wanaofanya biashara katika maeneo yasiyoruhusiwa, mimi nikuhakikishie nitakaa na wewe kwanza, ili maeneo tunayoyaendea kwa ajili ya kufanya operation hiyo isilete ukakasi kwako, lakini pia isilete ukakasi kwa wananchi wetu. Sisi tunaowatumikia ni wananchi. Hata operation iwe nzuri kiasi gani, ikiwa bado itakwenda kuwakwaza wananchi, bado tulilolifanya litakuwa si rafiki. Kwa hiyo nikuhakikishie tutakaa pamoja. Baada ya kukaa pamoja, tutatumia vyombo vyetu vya ulinzi kupitia waheshimiwa wakuu wa wilaya na waheshimiwa wakuu wa mikoa kuona sasa Malindi sehemu hii na hii na hii watu hawapaswi kufanya biashara, waondoke. Changamoto ya upatikanaji wa magamba ya leseni kupitia manispaa, labda niseme tu kama bado kuna shida hiyo, nikuhakikishie hii nimeichukua kama ni changamoto, na nihakikishie nitakaa na manispaa yetu ya mjini kuona shida iko wapi katika utoaji wa leseni hizi. Mpango mkakati wa kudhibiti maji, bahati nzuri sasa hivi tunajenga barabara za ndani. Kwa mfano Mheshimiwa Jazira jana alikuwa akisifia hapa barabara ya Gongoni imeanza kujengwa. Kwa hiyo na hata hizi barabara nyingine za mchangani ulizozitaja ambazo kwa bahati mbaya nazo zinaweka maji, wakati wa kujenga barabara hizi za ndani tutaichukua hii na kwa kushirikiana na Wizara ya Ujenzi ili barabara hizo miundo mbinu ya mitaro iwe ni sehemu ya ujenzi wa barabara hizo. Mfumo wa ukusanyaji mapato wa MUTU Unatambuliwa kisheria? Jibu ni ndio, unatambuliwa. Ni tofauti na ZRA, ni tofauti. Lakini mfumo huu ni kwa maana haukuanzishwa leo. Mfumo huu uko tangia 2019. Tulichokifanya ofisi ya Rais ni kuimarisha, na fedha hizi tunazokusanya zinakwenda kwenye serikali. Kwa hiyo nikuhakikishie kwa maana mfumo huu tumeanza kwa majaribio ya kuimarisha ili ukafanya vizuri zaidi. Swala kuliendeleza jaa la Kibele, tumepokea wazo lako na ndio maana tumetafuta watendaji kutoka local government authorities kwenda kuwapa taaluma ya kuanzia kwa ajili ya kuliimarisha jaa hili. Na katika mradi wetu wa Big Z, moja ya component tuliyopewa as wanufaika ofisi ya Rais, moja ni kuhakikisha kwa maana tunajenga au unasema tunatengeneza ile capacity building kwa ajili ya watendaji wa kuliimarisha jaa lile liendelee kuhudumu kwa muda mrefu. Mheshimiwa Profesa Omar Fakih Ahmad, nikushukuru sana mwakilishi wetu wa jimbo la Pandani. Mheshimiwa Profesa alitaka kujua tu mchanganuo ufafanuzi wa mafungu haya hatukuweka, lakini akitazama kwenye kitabu chetu ama ukurasa wa 41 kiambatanisho namba 1A tumefafanua mchanganuo wa fedha hizi za mishahara na hayo mambo mengine. Lakini haya mengine aliyoyazungumza nimhakikishie swala la uwekaji wa viashiria nikubaliane na yeye. Kwa maana viashiria hivi wakati mwingine ni kama ile unasema umekubali kujipiga mwenyewe mapema. Kwa hiyo tutaweka viashiria ambao vinatupelekea kwenda kutekeleza. Ukisema naweka kiashiria cha 80%, maana ni kweli umeshakubali kushindwa mapema. Weke kiashiria cha 100% ili hiyo 80 ndio ukaifikie. Swala la kuupitia upya muundo wa serikali za mitaa na tawala za mikoa nimeshazungumza tayari, uko kamisheni na tutaupata, na tumezingatia kile ulichokisema Profesa, kwa maana baada ya kuondoa mfumo wa D by D kwa maana ya ugatuzi, ndio maana tukatengeneza muundo huu, ni kukidhi ile hali baada ya kuondokana na ugatuzi. Hatuwezi kuondokana na ugatuzi alafu tukabakia na muundo huu huu wa tawala za mikoa. Nakubaliana na wewe, hatuwezi kufika. Swala la mradi wa mji salama. Mradi wa mji salama ulishaisha tangia Disemba 2022. Ndani ya mradi ule kuna component ya maintenance, ndio hizo kazi unazoziona zinaendelea. Si kwa maana tuna mkataba mpya wa mradi huu. Mkataba uliokuwepo ni mkataba wa miezi 6 ambao ni wa maintenance pia, kwa sababu mradi huu ulikuwa na phase mbili. Phase ya kwanza ilikuwa na component ya maintenance, phase ya pili haikuwa na component ya maintenance. Kwa hiyo tumesema tuweke mradi mdogo wa miezi 6 ili kuwafanya watu wetu hasa wa Victia wawe na uwezo wa hatuwezi kuwa na mradi maisha yote ikawa unatumia fedha za serikali katika kuubeba, haiwezekani. Mheshimiwa Mariam Thani Juma, mwakilishi wa wananchi jimbo la Gando, tumepokea pongezi zako, fedha za likizo pamoja na stahiki nyingine za wapiganaji wa idara maalum, tutalizingatia hilo kama tunavyolizingatia mara zote. Lakini kituo cha afya cha Gando, ni kweli tumejenga kituo cha afya Gando, lakini hakijaanza kufanya kazi kile kilichojengwa na KMKM. Nikuhakikishie kituo kile kitamaliziwa, kwa sababu kimeshamalizika, bado finishing na kuingiza vifaa. Nasema hivyo kwa sababu nakifahamu, vifaa vitaingizwa na finishing itakamilika. Hatuji tena kusimama hapa kama kituo kile hakifanyi kazi. Hilo nataka nikuhakikishie. Lakini maposho ya madiwani nimeshatolea ufafanuzi. Swala la pongezi wa masheha uliowapongeza, uliyemtaja kwa jina Maharibie, na sisi pia tunampongeza. Lakini maeneo ambayo taka zinakaa muda mrefu ni moja ya changamoto, tumelipokea hili na tutazungumza na wenzetu wa serikali za mitaa huko ulikosema Maharibie, lakini hata maeneo mengine, ili swala hilo lisiendelee kuwa ni changamoto kwa wananchi wetu. Swala la wizi wa ng'ombe umelizungumza mahala ndipo, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya wapo na vyombo vyetu vipo. Tutafanya operation maalum kwa jambo hilo. Kubwa ni mashirikiano, na bahati nzuri mkoa wetu wa Kaskazini sasa tumepata masheha wapya, watatusaidia taarifa za wahalifu hawa. Mheshimiwa Kombo Mwinyi Sheikh alizungumzia swala la hizi kampuni za idara maalum, tumezisajili, zimesajiliwa katika utaratibu wote wa kiserikali, kila kitu.
ZP, Z, mfumo kwenye ZPR nini Z, kwenye ZPPDA, kwenye kwa maana ya manunuzi, kwenye wakala wa usajili, kote tumeweka huko. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, zinafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu. Alizungumzia halmashauri yake ya wilaya Micheweni kupandishwa daraja. Hichi ni kitandawili. Tumeshafanya tathmini na yaliyokidhi vigezo kama tulivyoahidi, ndani ya mwezi Julai tutayatangaza. Kama itakuwa Micheweni hatukuitangaza, tutakwambia hatukuitangaza kwa sababu inapungukiwa na kigezo hiki, ijitahidi ama tujitahidi sisi ikamilishe, tuitangaze. Ushirikishwaji katika miradi ya maendeleo, tutahakikisha tunawashirikisha nyinyi, lakini tunawashirikisha zaidi waheshimiwa wananchi. Mheshimiwa Zaina Abdallah Salum, viti maalum, alitoa pongezi, tumepokea, lakini changamoto ya usafi eneo la Mwanakwerekwe alisema hawana gari la zimamoto. Nimhakikishie tunakwenda kununua magari mapya kwenye bajeti hii. Tumesema Mwanakwerekwe gari lipo, lakini tutaongeza kwa sababu ni mjini. Wakala wa usajili Pemba, ofisi ya Wete ina changamoto, tumelichukua hilo, tutaifanyia kazi. Mheshimiwa Fatma Ramadhan Mohamed Mandoba, mwakilishi viti maalum, yeye zaidi akizungumza anasema mtaro. Bahati nzuri leo hakusema mtaro, akasema msingi. Nikuhakikishie mheshimiwa, na bahati nzuri tumezungumza hapa, umeshanipa mpaka figa kwa maana ya gharama za mtaro wa soko la muda lililokuweko Kwerekwe C. Umekuwa muungwana na mstahamilivu sana kwenye hili, na si wewe lakini wale wananchi kule. Na mimi kwa sababu Mungu atanihukumu kama sikufanya hivyo, nikuhakikishie kwenda ni jambo moja, lakini kutatua changamoto yao ndio la maana zaidi. Fedha uliyoitaja haiwezi kushindikana kupatikana, tutatatua. Serikali haiwezi kushindwa na shilingi 25 milioni ikaacha wananchi wateseke pale kama ulivyoeleza. Mtaro huu tutaufanya hivyo ili uweze kukidhi matakwa ya sasa kwa kusubiria soko letu jipya. Ulizungumzia kwa hisia, mji wetu haueleweki, nakubaliana na wewe, na ndio maana leo unaona ili ueleweke tunajenga masoko, ili ueleweke tunajenga maegesho, ili ueleweke tunajenga barabara mji mzima. Yakisha kukamilika hayo, mji utaeleweka. Dhambi ingekuwa haueleweki halafu maegesho hakuna, hatujengi. Haueleweki, masoko hakuna, hatujengi. Haueleweki, barabara hakuna, hatujengi. Lakini yote tunajenga ili mji wetu ueleweke, na inshallah utaeleweka. Mradi wa maji taka ulipotelea wapi? Haukupotea. Baada ya kuja mradi wa ujenzi wa barabara, tukaona hatuwezi kujenga mradi huu wa maji, mradi wa maji taka kwa sababu utakwenda kuathiriwa na ujenzi wa barabara. Tunazo kumbukumbu hapa, tuliweka taa za barabarani, bahati mbaya baada ya muda mchache barabara zikapita, taa zile zikaondolewa. Hatuwezi kurudia makosa yale yale. Kwa hiyo mara hii tulichokiamua, wacha barabara zijengwe. Barabara hizi zitazingatia hii suala la maji taka. Huwezi kuwa na barabara nzuri halafu haina mitaro. Kwa hiyo nikuhakikishie mradi huu haukupotea, na fedha tulizotengewa kwenye bajeti ile kwa utaratibu mzuri zitatumiwa ama zimetumika kwenye miradi mingine kwa utaratibu kupitia ofisi ya Rais fedha kwa utaratibu unaofaa wa kibajeti. Mradi wa Mji Salama kama nilivyoeleza umeisha, kilichoendelea sasa ni maintenance. Kuhusu commanding center yetu, commanding center ipo, iko Maisara, tunakukaribisha sana, tutakwenda mimi na wewe tukatazame kila kilichokuwemo, na mimi nitafurahi sana siku hiyo tuende. Mheshimiwa Rukia Omar Ramadhan Mapuri, mwakilishi Amani. Waheshimiwa madiwani, nishalizungumzia swala la mishahara yao wapatiwe, lakini pia na maposho yao nimeshalitolea ufafanuzi. Sakula haijafuta wale kupata maposho yao, maposho yao waendelee kupata kama kawaida yale ya vikao vyao. Uchakavu wa ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya nimeyazungumza hapa, kwa maana huko mradi wa serikali wa kujenga ofisi hizi kwa pamoja. Maeneo uliyoyasema ambayo ni hatarishi, Mboriborini na maeneo mengine, Mheshimiwa, nitakaa mimi na wewe na tatafuta moja ya vyombo vyetu hivi kwa usiri mkubwa, na naamini wananchi wanafahamu wanaofanya haya. Tutafanya kazi hiyo kwa kutumia vyombo vyetu ili kuyaondoa haya. Hatuwezi kushindwa na watu wanaoitwa panyarodi hata siku moja. Msingi wa maji machafu Kilimahewa, umenialika tuende, nimeshakubali mwaliko wako, tutakwenda. Na si kwenda tu kwa kutembea, tutakwenda tuangalie na tuone namna gani tunaweza kutatua changamoto ile. Mheshimiwa Salha Mohamed Mwinjuma, viti maalum vijana. Mheshimiwa Salha alitoa pongezi, lakini pia akazungumzia vyanzo vya mapato ni vingi, lakini haviendani na kinachokusanywa. Nimelizungumza hili, ni kweli tunachokusanya hakiendani ukitazama figa, lakini fedha nyingi inashikiliwa na wale ambao tunashare vyanzo hivi vya mapato. Lakini aliweka buti katika masuala mawili. Moja ya takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Rais Kazi kuhusu fedha tulizoingiza katika mfuko wa uwezeshaji ile 442 kwa maana ya 10%. Alitaka kujua which is which, kipi ni kipi ama ukweli ni upi. Ukweli niliyotamkwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Ile ndio figa sahihi. Bahati nzuri nimeshakaa na Mheshimiwa Waziri wa Kazi. Tatizo na si kosa, kilichotokea wao wamechukua mpaka mwezi Machi wakaitamka ile, lakini wakiichukua mpaka tuliyokuwa tumeshapeleka yote ni ile tuliyoitamka sisi. Kwa figa sahihi ni ile tuliyotamka sisi. Lakini jambo jingine ni lile ulilolizungumzia kuhusu pale Masingini kwenye kituo kile kinachouzwa gesi, na hili limenitia hofu kubwa sana. Nataka nitumie baraza hili kusema for the sake of the record, hatujui kesho kitatokea nini. Mambo mengine unaweza kuwajibika kwa sababu tu ya collective responsibility. Sitaki hilo lilikute. Nataka nikifika mahala kuwajibika niwajibike kwa sababu ya jambo nililolifanya mimi mwenyewe. Utaratibu wa kuweka vituo hivi vya kuuzia gesi, anayetoa kibali ni ZURA. Kikosi cha zimamoto kinatoa leseni ya usalama. Hicho ndio kinachofanyika. Tumezungumza na wenzetu wa ZURA kuwaambia kwa maana pale mahala hapafai. Nataka niseme hapa kuwa serikalini hakupaswi kila kitu useme tu, hata kama silo. Pale mahala hapafai. Na sisi, na nimeshawaambia kikosi cha zimamoto na uokozi wasiwapatie cheti cha usalama eneo lile. Sitafanya hilo kwa sababu ya kuweka kumbukumbu. Likitokea la kutokea, mimi kwa maana ya ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, eze serikali, hatukubaliani pale. Kama yule bwana anaona lile eneo ni sahihi, wakubaliane na yule aliyeweka wanasema ule uwanja wa kufurahishia watoto, mmoja ampishe mwenzake. Tumeamua kuwa na kiwanja kufurahishia watoto, ama kibakie hicho kituo cha kuuza gesi kiondoke, ama kiondoke kituo cha kuuza gesi, kiwanja cha kufurahishia watoto kiendelee kuwepo. Kwa hiyo nataka niliweke vizuri hilo Mheshimiwa, nikuhakikishie na mimi niseme waheshimiwa, kikosi cha zimamoto na uokozi ni marufuku kutoa leseni ya usalama kwa eneo lile, na kwa tafsiri yake lile eneo sio salama la kufanya biashara hiyo, unless kile kituo cha kufurahishia watoto kiondoke. Tunapolinda maslahi ya wananchi, tutangulize interest zao. Haya masuala ya wakati mwingine kutaka, nimeambiwa na watu wa baraza langu la manispaa Magharibi A huwa wanatoa wanakusanya pale. Kama hawana cha kukusanya wasikusanye, marufuku kukusanya chochote pale. Kama kuna leseni wanaitoa wakaifute. Yasitokee kesho wakasema waziri, tulikuambia hukuchukua hatua. Nishasema, dunia inasikia. Nimejivua mbele ya watu, najivua mbele ya Mwenyezi Mungu pia. Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo Chambani, Mheshimiwa, tumepokea pongezi zako. Nikubaliana na wewe, Chake Chake imekuwa, tunataka soko jipya, lakini Chake Chake hii tumejenga soko Machomane, tumejenga soko Mava Mbaruku, Tutalifanyia ukarabati hili, lakini pia nikuhakikishie na soko jipya tutakuja kulijenga katika wilaya ya Chake Chake. Lakini pia soko la Kengeja nimeshalizungumza. Barabara inayokwenda kwenye diko la Kengeja tumelichukua hilo. Majengo ya JKU Chambani yataisha. Bahati nzuri fedha zipo na ujenzi unaendelea.
Mheshimiwa Waziri, una dakika 5.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Swala la KMKM mkoani, boti hizi ziliwekwa kwa ajili ya dharura na ikihitajika kutumika zitatumika. Mheshimiwa Sabiha Filfil Thani, pongezi zake tumezipokea. Hospitali yetu ya Kibweni tutaimarisha. Wako madaktari sasa hivi tunawafundisha wa ndani ya nchi na nje ya nchi, na tutakapokuja kuajiri tutaajiri wataalamu zaidi wenye fani hii kuimarisha hospitali yetu ya Kibweni. Ni kweli imekuwa kimbilio, lakini kuimarisha maslahi ya hao wanaotoa huduma katika hospitali ya Kibweni tumelipokea, na bahati nzuri tumeanza kufanya hivyo. Bahati nzuri walio wengi pale ni askari. Tunapokwenda kupandisha vyeo, na zawadi kubwa ya askari ni cheo. Wanaofunza kwenye skuli yetu ya ufundi ya JKU, wanaohudumu kwenye hospitali yetu ya Kibweni, wanaohudumu kwenye kituo chetu cha afya cha JKU Saateni, hawa bahati nzuri makamanda wapo, na kwa mujibu wa kanuni ya Tume ya Utumishi ya Idara Maalum za SMZ ya mwaka 2010, waziri mwenye dhamana ya idara maalum ana mamlaka ya kupandisha cheo. Kwa msingi huo, kama wapo ambao hatukuwazingatia wakati wa kupandisha, tumelipokea hilo. Mtahitaji majina hayo, tuwapandishe ngazi ili na wao wasisononeke na kutamani pengine kuziacha hospitali za Kibweni, Saateni, pengine wakatamani Al-Rahma, wakatamani Altabibu au wakatamani sehemu nyingine. Watamani kuhudumia wananchi wezao wazalendo katika hospitali ya Kibweni na Saateni. Ujenzi wa soko la Kikungwi, kama tulivyosema, tunaendelea na ujenzi. Vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa tunazitangaza nafasi hizi, lakini tutatangaza zaidi ili kila mwananchi aweze kupata taarifa. Swala la hii figa ya 442 nimeshaitolea ufafanuzi. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, mwakilishi wa Micheweni, tumepokea maoni yako na pongezi zako, lakini lilizungumzwa jambo moja, kutokuweko mwenyewe hapa. Nimalizie dakika zangu Mheshimiwa Spika, si hoja ya kutokujibu walichokitaka kukifahamu. Mheshimiwa Mamba, mwakilishi wa wananchi jimbo la Kwahani, alisema wako wananchi katika baadhi ya shehia walitozwa fedha amana walichangia kwa ajili ya kuwekewa zile postcode, lakini postcode hizo kwa maana ya alama kwenye nyumba zao hazijawekwa mpaka sasa. Akataja specifically katika wilaya ya Magharibi B. Changamoto iliyojitokeza, aliyepewa kazi ile alikwenda kuiharibu ile kazi. Badala ya kutengeneza namba za nyumba alikwenda kutengeneza namba za kuhesabu. Maana akaanza kutengeneza 1, 2, 3, 4. Hakuna namba hizo za nyumba. Namba za nyumba zinaendana na utaratibu wa usajili uliowekwa. Kwa hiyo tumerudisha kazi ile, na bahati nzuri sasa hivi anaifanya, na itakapokamilika wananchi wote waliotoa michango yao katika hili nimhakikishie watawekewa postikodi zao kama walivyochangia. Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda wangu ama muda uliopewa kwa mujibu wa kanuni umeisha, nirudie kuchukua nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa wote, na niseme kwa yule mheshimiwa ambaye sikupata kugusa, lengo si kudharau na kuikataa hoja yake, lakini ni kwa sababu ya changamoto ya muda. Na niwaombe wale walioweka buti na wao niwashukuru, na ufafanuzi nilioutoa lengo ni kuwapa uelewa zaidi, na kama kuna kitu ambacho kitapaswa kuelewesha zaidi basi tutakielewesha, lakini watuachie ili bajeti hii ikapite, tuende tukawahudumie wananchi. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, sasa nitumie fursa hii kwa heshima na taadhima kushukuru tena na naomba kutoa hoja.
Asante sana.